Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha kibodi ya Lenovo IdeaPad Gaming, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kuthibitisha tatizo. Unaweza kupeleka kompyuta yako kwa mtaalamu wa IT au huduma ya ukarabati ya kompyuta ili wapate tathmini sahihi. Mara baada ya kuthibitisha kuwa kibodi inahitaji kubadilishwa, fuata hatua hizi. Zima kompyuta. Hakikisha kompyuta yako imezimwa kabisa kabla ya kuanza. Hii ni muhimu ili kuepuka uharibifu wa vifaa na kuhakikisha usalama wako. Ondoa betri. Ikiwa Lenovo yako ina betri inayoweza kuondolewa, chukua betri hiyo. Hii itasaidia kuepusha umeme wowote kutoka kwenye kompyuta wakati wa mchakato wa ukarabati. Fungua kifuniko cha chini. Tumia screwdriver sahihi kufungua screws zinazoshikilia kifuniko cha chini. Hakikisha umeweka screws hizi mahali salama ili usizipoteze. Fikia kibodi. Baada ya kufungua kifuniko, utapata sehemu za ndani za kompyuta. Tafuta sehemu ya kibodi na uondoe screws au clips zinazoshikilia kibodi mahali pake. Kumbuka, usikate waya au sehemu nyingine za ndani. Ondoa kibodi, kisha kwa uangalifu pata kibodi na uondoe. Hakikisha unakabiliwa na eneo la kibodi kwa njia sahihi ili usiharibu sehemu nyingine. Pata kibodi mpya. Nunua kibodi mpya inayofaa kwa Lenovo IdeaPad Gaming yako. Unaweza kuangalia maduka ya vifaa vya elektroniki au mtandaoni. Hakikisha kibodi hiyo ni sahihi na inapatikana kwa bei nzuri. Sakinisha kibodi mpya. Weka kibodi mpya mahali pake na uifunge kwa screws au clips kama ilivyokuwa kwa kibodi ya zamani. Hakikisha inakaa sawa na si kuhamahama. Funga kifuniko cha chini. Baada ya kufunga kibodi, weka kifuniko cha chini na uifunge kwa screws. Hakikisha umefunga vizuri ili kuepuka matatizo ya hewa au vumbi kuingia ndani ya kompyuta. Register betri. Ikiwa ulikuwa na betri inayoweza kuondolewa, weka betri hiyo mahali pake na uihakikishe inakaa vizuri. Zindua kompyuta. Sasa, zindua kompyuta yako na angalia kama kibodi mpya inafanya kazi ipasavyo. Hakikisha kila funguo inajibu vizuri. Kumbuka, ikiwa hujisikii salama kufanya mchakato huu peke yako, ni bora kutafuta huduma za kitaalamu. Huduma nyingi za ukarabati wa kompyuta hutoa huduma za kuchukua nyumbani, hivyo unaweza kuwasiliana nao ili wakuletee huduma kwenye nyumba yako. Bei ya huduma hizi inaweza kutofautiana, hivyo ni vyema kuangalia bei kabla ya kuamua na kufikia mkataba. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.